Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia kuanza kutumika kwa kivuko cha daraja la waenda kwa miguu katika eneo la Buguruni Sheli jijini Dar es Salaam, baadhi ya wananchi wamesema limesaidia kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi hao wamesema ni wajibu wa watumiaji wa daraja hilo kulitumia kwa matumizi yaliyokusudiwa na sio kufanya kama ndiyo maskani kwa baadhi ya watu kukaa na kufanya vitendo vya kihalifu hasa nyakati za usiku.
Mimi naona manufaa makubwa kwa sababu imeepusha maajali mengi sana barabarani hapa. Kwa hiyo mimi naona wamefanya kitu kizuri sana. Bonge la idea yani.
Na labda kwa ujumla, kwa upande wa wanafunzi ambao labda walikuwa wanavuka hapa, unazungumziaje?
Wanafunzi ndo zaidi itakuwa imewaokoa kiasi kikubwa kwa sababu design watoto wengi inabidi wazazi wawavushe, lakini sasa hivi ina maana watoto na uhakika wa kupita.
Kwa usani mimi kwa maoni yangu mimi nashukuru sana kwa sababu tunaepusha ajali ndogo ndogo kwa watoto na kina mama kama sisi. Tunapata ajali, tunashukuru sana. Ushauri wangu na washauri vijana wenzangu na kina mama wenzangu tujitahidi kupanda juu ya daraja tu ili tuvuke, tuepukane na ajali za barabarani. Tupande ile daraja ili tuvuke, tutokee upande wa pili, tuepuke na ajali za barabarani.
Kiukweli inabidi tuwe na uelewa kwamba sasa hivi serikali imetuwezesha kutujengea daraja kama hili. Kwa hiyo tunachotakiwa ni wote kufahamu kwamba sasa ni swala la uelewa kwamba tuache kukatiza barabara ovyo ovyo, tuweze kupita darajani kuepusha ajali. Kiukweli kila kitu kwamba wanafunzi lazima washangae, kwa maana kwamba zamani walizoea kuvuka ovyo barabara. Kwa sasa hivi wanaona kama ni kitu kigeni kwao, kwamba kama ni utalii wa nyumbani kwao Buguruni. Kwa hiyo ndio maana wanafanya kama ni sehemu ambayo ya kutembelea, kama kutoa ugeni ule. Lakini na imani watazoea na wataenda sawa na daraja.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazazi nchini Tanzania wameshauriwa kuwashawishi watoto wao kupenda kusoma masomo ya utalii kwa kuwa ndiyo yenye ajira za haraka tofauti na sekta nyingine hapa nchini. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi msaidizi wa utalii kutoka Wizara ya Mali Asili na Utalii Bwana Pascas Mwira wakati alipokuwa akizungumza na wanafunzi wa shule mbalimbali za sekondari na vyuo vikuu, ikiwa ni mwezi wa maadhimisho ya siku ya utalii duniani.
Utalii wenyewe jinsi ulivyo unakuza ajira kwa kiwango kikubwa sana. Sekta ya utalii ni sekta ambayo inaajiri vijana wengi na inasaidia kutatua matatizo mbalimbali, hasa katika kukwamua hata watu mbalimbali katika jamii kiuchumi. Kuta mtalii anapokwenda kutumia pesa yake katika jamii, utalii unasambaa mpaka hata kwa yule mtu wa chini kabisa, anapata hiyo pesa inayotokana na mtalii.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, kijana mmoja amelazimika kuingia katika dimbwi la maji ili kuziba bomba kubwa la maji lililopasuka na kusababisha kutiririsha maji katika mitaa mbalimbali ya Buguruni. Kurasa imeshuhudia kijana huyo akiwa katikati ya dimbwi hilo la maji, huku baadhi ya watu walioongea na Kurasa wamesema hali hiyo imeanza siku tatu zilizopita, huku kukiwa hakuna jitihada zozote za wahusika kuja kuliziba.
Kwa kweli ni tabu. Tanzania ni mikoa kubwa, Dar es Salaam kubwa, maji kama hivi yanavyopotea ni shida. Na nafikiri ni ufujaji, ni swala la kiuchumi, walipaswa kufuatilia vizuri zaidi, maji yasipotee bure. Ninashauri tu wale wataalamu wa miundombinu katika barabara ya Mandela waje jaribu kufuatilia kwa makini zaidi ili pasitokee uharibifu zaidi.
Chanzo hatujajua, kutokana sisi tunakaa tu tunaona maji yanatokea chini, labda si ndo Dawasco, si hatuelewi. Maji tunaona yanatokea chini, siku ya tatu ni maji. Wenye miundombinu yao ya nani ya maji waje watizame tatizo li wapi, waje warekebishe, kwa sababu hivi unaharibu nani, barabara inaharibika hivi. Kwa sababu kila unavyozidi kutoka chini maji, barabara zinaharibika.
Fungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuitazama EATV.
Kurasa.